Juzi ile nilipigiwa simu na Mheshimiwa Kenyatta, Rais wa Kenya. Alinipigia nikiwa bado Chato, akinipa pole na akawa amenielezea mambo haya ya corona corona kidogo, na leo nimezungumza naye pia akanieleza, na mimi tumekubaliana naye kuna tumigogoro kule mpakani mpakani. Wakenya ni marafiki zetu, kuna Wamasai Kenya, kuna Wamasai Tanzania, kuna Wajaluo Kenya, kuna Wajaluo Tanzania, kuna Wakuria Kenya, kuna Wakuria Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo korona isije ikawa chanzo cha migogoro, cha kutokuelewana. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Kenyatta kwamba mawaziri wetu wa uchukuzi pamoja na wakuu wa mikoa, kwetu sisi Tanzania ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa mkoa wa Tanga, watakutana na wenzao mpakani na wenzao wa Kenya, wajadili hili swala walimalize. Tunahitaji biashara, Wakenya nao wanahitaji biashara huko, na hii korona isije ikawa chanzo cha migogoro. Haiwezekani kila dereva anayekwenda huko awe na korona. Mbona hata dereva wangu yuko hapa? Hebu fungua dirisha, wewe una korona? Yuko wapi dereva wangu? Simama hapa wakuone kabisa. Huyu ni dereva wangu, tena mgogo. Sasa madereva hawa wote tungekuwa leo tunaenda wote tuna korona, lakini najua haya yatatatuliwa vizuri. Kwa hiyo tumewaachia waziri wa uchukuzi wa Tanzania na waziri wa uchukuzi wa Kenya pamoja na wakuu wa mikoa wanaopatana wayamalize haya matatizo. Haya matatizo ni madogo, ili kusudi wa Kenya wafanye biashara na Watanzania wafanye biashara. Nilikuwa naambiwa palikuwa na magari kule yamekwamishwa ya Wakenya. Haiwezekani tukawakwamisha, wanakuja kufanya biashara, lakini pia magari ya Tanzania hayawezi yakakwamishwa kwenda Kenya. Kwa hiyo ninataka hili nilizungumze kwa sababu niko mpakani mpakani hapa na kuna magari mengine yanapita hapa yanatoka Kenya ambayo yanakwenda mpaka kwenye mpaka wetu. Kwa hiyo ninawaomba viongozi walioko katika mikoa inayopakana na nchi ya Kenya na Tanzania wasitatue matatizo yao kwa jaziba, waweke Utanzania na Ukenya mbele, wazingatie uchumi wa nchi zetu. Ninafahamu saa nyingine mtu ukichokozwa sana ukanyamaza, na wewe unachokoza kidogo, lakini nawaomba, na kwa vile tumezungumza vizuri na Mheshimiwa Kenyatta, sisi tumeyamaliza. Wakae viongozi watatue hili tatizo na watu wafanye biashara katika pande zote mbili. Haiwezekani mtu anasafiri kwenda nchi jirani anaambiwa akae magari yasubiri mpaka siku 5 siku ngapi, wakati amepakia labda bidhaa. Nataka Wakenya na Watanzania wafanye biashara yao vizuri, na niwaombe viongozi katika mipaka hiyo wakae wayajadili haya kwa maslahi mapana ya nchi zetu zote mbili. Huu ni wakati wa kujenga uchumi, na korona wala haikuanzia Afrika, ilianzia huko mbali, na korona iliwakoromea wengi kweli, hata wale wenye uwezo. Sasa tusije tukafika sisi ndani ya East Africa Community tukachonganishwa, tukapata kirusi cha kushindwa kufanya biashara kwa kisingizio cha korona. Kwa hiyo niliona hili nilizungumze, ndugu zangu wananchi wa hapa Singida, na niwaombe wakuu wa mikoa hiyo wa upande wa Tanzania, Mwanza, Mara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga, pamoja na waziri Wa uchukuzi pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Foreign wapange ndani ya wiki hii wayamalize haya. Haya mambo ni madogo madogo sana. Singida oye! Singida oye! Tunataka vitunguu vya Singida vikauzwe mpaka Kenya. Tunataka Kenya waje wachukue maziwa hapa. Tunataka sabuni za Kenya zize kuuzwa hapa. Tunataka mafuta ya hapa ya alizeti yaende mpaka Kenya. Na huo ndio uchumi. Na huo ndio uchumi wa kweli. Na ndugu zangu madereva, endeleeni kutulia kwa sababu hili litatatuliwa na serikali zote mbili. Kenya oye! Tanzania oye! Kenya oye! Tanzania oye!
Subscribe Mwananchi Digital.